Tufurahi na wana Tabora Jazi.
Kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama mkoa wetu wa Tabora, nitamke kwamba tunayo furaha kubwa sana wananchi wa Tabora kwa tendo la kihistoria tunalolifanya leo. Ndugu mgeni wetu rasmi, historia ya Tabora inasema 1909 ndipo Wajerumani walianza kupitisha reli hii ambayo inaenda Kigoma, na mwaka 1911 reli ilikuwa imevuka mkoa wetu wa Tabora na tayari imeanza mkoa wa Kigoma, lakini wakati ule ulikuwa ni eneo moja tu linaitwa Western Province. Kwa hiyo walioshiriki, waliokuwa kwenye historia ya ujenzi ule, sasa hivi wamebaki wachache sana. Kwa hiyo sisi tulioko leo hai tunaingiza historia mpya ya ujenzi wa reli ya kisasa. Hongereni wote. Kuna jambo moja nilikuwa nasikiliza sana sijalisikia, naliomba ndio liwe salamu yangu katika hafla hii, nalo ni kwamba Tabora ndiyo katikati kati ya nchi za Burundi, kati ya nchi za Rwanda, Kongo, Zambia pamoja na Malawi. Tabora paistahili sasa kujengwa bandari kubwa ya kisasa ya nchi kavu. Nchi hizi jirani tunazijua siasa zake. Mizigo yao inapokwenda huko ikiyumba, basi itawekwa kwenye magodauni yaliyopo hapa Tabora. Kwa hiyo kuweka Tabora kuwa bandari kavu itasaidia uchumi wa nchi zote za magharibi na kusini, lakini hata Uganda na Sudani itaneemeka. Nimalizie kwa kuomba uongozi wa reli, unaponunua nguo mpya usitupe ya zamani. Ombi langu, wakati tunajenga SGR na MGR tuikarabati.
Tufurahi na wana Tabora Jazi.